Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tupate kuangazia habari za kimichezo. Augustine OKRAH amepewa mkataba wa mwaka mmoja katika timu ya Bechem United, timu inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ghana, akitokea katika klabu ya Wananchi. OKRAH alijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba msimu wa mwaka 2022-2023 akitokea katika timu ya Bechem United. Baadaye akajiunga na Wananchi Yanga msimu wa mwaka 2023-2024 katika dirisha dogo la usajili kwa mkataba wa miaka miwili. Hata hivyo, mchezaji huyu hakupata muda wa kutosha wa kuitumikia klabu ya Yanga kwa sababu ya majeraha aliyoyapata, na hii ikapelekea kuachwa na Yanga ambao ndio mabingwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mpaka sasa hivi OKRAH ndo hivyo amerudi huko nchini Ghana kwenda kuitumikia hiyo timu ya Bechem United, kwenda kupiga mwingi, na hii ni baada ya wananchi kuachana naye baada ya kuona majeraha ambayo aliyapata. Alikaa muda mrefu, lakini baada ya kuona kwamba kuna vitu vingine ambavyo walikuwa wanavihitaji kuviona kwa mchezaji huu, baada ya kuona vitu hivyo hawavioni, ndio maana wameamua kuachana na mchezaji huyo. Lakini katika usajili wao ambao wameweza kufanya, wananchi wanaona wapo sahihi na hawana shida ya wachezaji wengine, ndio maana wameamua kuachana na OKRAH, Augustine OKRAH. Ndio maana Augustine OKRAH ameweza kuondoka. Unadhani itakuwaje? OKRAH nadhani ataendelea kupiga mwingi huko Ghana au atakuwaje? Maana ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye naye akipewa nafasi anaonyesha kile alichokuwa nacho. Tunaona kwenye upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba aliupiga mwingi, lakini pia hata alivyokuja kwa upande wa wananchi Yanga aliupiga mwingi kwa jinsi ambavyo alikuwa anapambana, lakini ndio hivyo wananchi wameamua kuachana naye, wameridhika kwa kile ambacho aliweza kuwaonesha katika timu hiyo, hatimaye wameamua kuachana naye. Ndio hivyo amerudi huko Ghana kwenda kuupiga mwingi katika timu ya Bechem United. Unadhani itakuwaje? Ataenda kwa moto au atapunguza moto kwa jinsi ambavyo alikuwa anajituma uwanjani? Lakini mchezaji ambaye ana ubunifu mkubwa akipewa nafasi anaonyesha kile alichokuwa nacho. Tutumie maoni yako, tutumie ujumbe wako nasi tutaupitia kuhusiana na OKRAH. Je, unadhani OKRAH ataendelea kuwa mchezaji bora kama alivyokuwa Yanga licha kwamba Yanga wamemwacha au atabadilika? Tutumie maoni yako hapo, tutumie komenti yako hapo nasi tutaipitia. Nikukumbushe kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo.